Shuka chini. Nimeshuka chini, unajua kusoma hivi? Nikamwambia ndio. Kwa hiyo unajua Kiingereza? Ndio. Tuongee kidogo, tukapiga kidogo, sema ehe, hawa ndio shida hawa. Weka pembeni. Gari ikaondoka Kingiasini, ikaachwa kule mpaka saa 9 usiku. Lakini nashukuru walinipa chakula, wale wanajeshi walikuwa na huruma sana, wamenipa chakula. Sema la ilaha illallah. Walinishusha hapo stendi hapo nyuma hapo usiku. Naona bodaboda walikula kona wote. Sema astaghfirullah, yule kijana akapigwa pingu, maana aliona kama msela msela, hajui ni shehe. Wakati wale wanajeshi washanielewa mimi shehe. Wananiita shehe, unasemaje shehe? Mimi naam, hapa kila mmoja asimame kwa cheo chake. Wewe mwanajeshi, mimi shehe. Sema la ilaha illallah. Wewe unavaa gwanda, mimi navaa kanzu. Sema la ilaha illallah. Na Allah wajalie endelee kulinda nchi. Semeni amin. Lakini na waombea tena wasije kanikamata. Semeni amin. Na ndio maana wanachuoni wa Kiislamu wameweza kumtofautisha Bwana Mtume Muhammad hata na manabii wengine ambao Allah aliwatuma, kwa sababu Allah ndani ya Qur'ani hakuwahi kumuita Mtume Muhammad ya Muhammad. Sema la ilaha illallah. Hajawahi kumuita kwa jina hilo ya Muhammad, bali alimuita kwa jina la cheo, taadhima ya kuonyesha kwamba huyu ni mtume, ni nabii wa Allah. Na sisi Waislamu twaeleweshwa na Qur'an, ni makosa kumuita mtume wa Allah Muhammad, bali ukimuita useme Mtume Muhammad. Tusemeni inshallah, semeni inshallah. Kwa nini? Kwa sababu tunaona ndani ya Qur'an Mwenyezi Mungu mwenyewe anamuita Mtume Muhammad ya ayuhan nabii, maana yake ewe nabii, au ya ayuhar rasul, ewe rasuli ama mtume, ya ayuhal mudaththir, ya ayuhal muzammir. Hivi ndivyo alivyokuwa akimuita Mwenyezi Mungu mtume wake. Hakumwambia ya Muhammad. Hapa pasiwe njia sasa, wewe utakuwa wa mwisho kupita. Sema la ilaha illa Allah. Kwa nini? Kwa sababu Allah alitaka aonyeshe taadhima, uzito, daraja ya Mtume Muhammad katika ulimwengu. Akaonyesha sifa na tabia ya mtume pale aliposema Nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun wa innaka la ala khuluqin adhim. Huyu ndio Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema, na kwa hakika wewe basi tabia njema uko juu yake. Yani kama tabia njema inaweza kujifaharisha, basi wewe uko juu ya hiyo fahari ya tabia njema. Huyu ndiye Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tazama katika mji wa Maka au katika nchi ya Hijaz, zama za maisha ya Mtume Muhammad, walitokea Waarabu fulani wajinga wajinga waliokosa nidhamu kwa Mungu na kwa Mtume Muhammad, wakasema maneno mabaya mno. Katika sura ya 8 yameelezwa maneno haya kuanzia ile aya ya 30 kama sikosei na 2. Walisema, Allahumma in kana hadha huwa alhaq min indik faamtir alaina hijaratan min as-samaa. Ewe Allah, angalia watu waliokufuru maneno yao, na wewe mshukuru Allah amekujalia ni miongoni mwa watu wenye kalima ya la ilaha. Sijasikia watu wenye kalima ya la ilaha. Mshukuru Allah, sema alhamdulillah.
Tazama, huyu mtu na wenzake waliungana wakasema, Allahumma in kana hadha huwa alhaq min indika faamtir alaina hijaratan min as-samaa. Mwenyezi Mungu, endapo kweli Muhammad ni mtume wako, na endapo kweli Qur'ani maneno yako, na endapo kweli Uislamu dini yako, sisi tumepinga Uislamu na tumemkataa Muhammad na tumeikataa Qur'ani, na kama Mungu umekasirika, basi lete mawe kutoka mbinguni utuangamize. Maneno mabaya sana hayajapatapo kutamkwa bali na wapumbavu kama hawa. Lakini Mwenyezi Mungu akasemaje? Ili uone daraja ya Bwana Mtume Muhammad, wama kana Allah liyuadhibahum wa anta fihim, na Mwenyezi Mungu hakuwa ni mwenye hasira za kuadhibu watu hao hali ya kuwa wewe Muhammad uko katika hiyo dunia. Maadamu wewe Muhammad uko duniani, Mwenyezi Mungu hatawaadhibu watu, hata wakifanya makosa mfano wa haya watapata stara ya adhabu mpaka wewe utakapokuwa haupo duniani. Sallu ala rasulillah. Sema la ilaha illa Allah. Wama kana Allah muadhibahum wa hum yastaghfirun, na Mwenyezi Mungu hatawaletea adhabu hali ya kuwa kuna baadhi ya watu wanafanya istighfar. Astaghfirullah, astaghfirullah. Haya maneno ambayo unayatamka astaghfirullah yanapelekea hata Mungu asilete gharika humu duniani au adhabu yoyote, maadamu wewe Bibi Fatima, Halima, Aisha, Juma, Uthman unafanya istighfar, Mwenyezi Mungu anasamehe makosa ya wadhalimu kwa sababu ya wewe unaofanya istighfari hapa duniani. Ubora ulioje wewe uliyefika katika muhadhara huu na ukaweza kukaa ukasikiliza maneno ya Allah, ukasikiliza maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Wewe ni miongoni mwa watu wanaoifanya dunia inakuwa salama. Allah tujalie tuipate salama hiyo. Sasa leo tunakwenda kuendelea na kipengele katika maswali yaliyoulizwa na Malaikatu Rahman pale walipomuuliza Mwenyezi Mungu. Na hapa ndipo tunapoona kwamba sifa ya malaika mahala wasipojua wanasema kweli hatujui. Tofauti yao na wanadamu, aweza kusema mwanadamu kujua sijui, lakini siambiwi kitu. Hiyo ndio sifa ya wanadamu. Aweza kutokea binadamu akakiri kabisa, mimi kujua sijui, lakini siambiwi kitu. Haya ndio maneno ya wanadamu. Lakini malaika mahala wasipojua wanasema subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Allah umetakasika, sisi hatuna maarifa ya jambo hilo, bali yale uliyotufundisha pekee ndio tunayoyafahamu. Hawa ndio malaika. Kwa hivyo malaika walipoona dunia imewekewa milima na ikatulia, wakastaajabu sana, wakamuuliza Allah aliyeumba mbingu na ardhi, akasema, ya Rabb, hal min khalqika shay'un ashaddu min aljibali? Mola wetu, tunakuuliza swali, tunataka tuelewe, kwa sababu wakati hii dunia ulikuwa unaiumba tuliona ilivyokuwa inapata tabu. Hii tuliokalia leo imetulia, lakini dunia wakati inaumbwa ilikuwa inayumba kulia na kushoto. Malaika waliona lile tukio. Viumbe ambao hawakuona wakati dunia inaumbwa, wa kwanza alikuwa binadamu, hakuwepo wakati dunia inaumbwa. Lakini wa pili alikuwa ni majini. Majini hawakuona wakati dunia inaumbwa. Hata Qur'an nasema ma ashatuhum khalqa samawat wal ardi, sikuwafanya binadamu na majini wawe ni mashuhuda wakati yaumbwa mbingu na ardhi, wala wakati nafsi zao zinaumbwa. Sura ya 18 Suratul Kahfi aya nambari 51. Kwa hiyo binadamu hawakuona wala majini, bali malaika walishuhudia wakati mbingu inaumbwa, wakati ardhi inaumbwa, wao walikuwepo wanatazama, wakaiona dunia, the third planet from the sun, dunia ambayo ni ya tatu kutoka jua mahala lilipo, Our blue planet, sayari yetu ya blue, or the water planet, sayari yenye maji, ama the life planet, sayari yenye uhai, ama sayari ya binadamu, ama sayari ambayo yenye mvuto mkubwa. Allah alielezea ndani ya Qur'ani kwamba ni mahala pa makazi ahya wa amwata, kwa watu waliokuwa hai na pia maiti. Hii ndio dunia. Lakini Mwenyezi Mungu anapokea swali kwa malaika. Malaika wanamuuliza Allah Subhanahu wa Ta'ala, je, katika uumbaji wako ulishawahi kuumba kitu ambacho kina uzito kuliko hii milima ambayo umeiweka? Fakala Allah Subhanahu wa Ta'ala, akasema Allah, naam, mimi nimeumba vitu vikubwa na vizito kuliko hii milima mnaitazama. Wakali wakasema, ya Rabbi, wa ay shay ashaddu min aljibali, kitu gani ambacho ni kizito kuliko hiyo milima? Wakala Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhadidu. Mungu akasema mimi nimeumba chuma. Sema la ilaha illa Allah. Mabwana, haya mambo yanaelezwa katika Uislamu, na iepukane ile dhana ya watu kudhani Uislamu ni dini ya kugombana gombana tu, kutukana na tukanana tu. La, Uislamu una message maalum kwa ulimwengu, na kila Muislamu amebeba ujumbe huu, anapaswa aupeleke kwa watu. Na hivyo ndivyo alivyowaambia maswahaba Bwana Mtume Muhammad, baligh anni walau aya, fikisheni kutoka kwangu mie kwa ulimwengu walau hata aya moja. Itatosheleza wewe kumwambia mwenzako Allah anasema au Mtume anasema, na utapata thawabu. Sema la ilaha illa Allah. Malaika walipoulizwa wakaambiwa chuma. Chuma hiki ndicho ambacho leo teknolojia imeegamia, ama teknolojia inahitajia chuma zaidi kuliko madini ya aina yoyote, kwa sababu taaluma ya leo inasema hakuna chombo chochote cha baharini kinachoelea kama meli, aidha ni ya abiria au ya kijeshi, lazima ndani yake madini ya chuma yametumika. Leo tunatazama vyombo makubwa ya kijeshi kama ya jeshi la wananchi wa Tanzania au jeshi la Marekani, yako madude yale yanaitwa aircraft carriers, mameli ambayo yanabeba ndege za mashambulizi, ama submarine, madude ambayo yanazama chini ya maji, ama kuna vifaa vingine kama destroyer, mameli ambayo yanapigana vita. Lakini hata mizinga mikubwa ya kijeshi, magari yanayobeba mizigo, ndege zinazoruka angani, viwanda vinavyochakata nguo na vitu vingine mbalimbali, vyote mama wa teknolojia ni chuma. Na hapa nitakupeni surprise kidogo, semeni inshallah, semeni inshallah. Allah subhanahu wa ta'ala alikiweka hiki chuma katika eneo la senta ya dunia, kama nilivyosema siku ya jana kwamba wanasayansi wana matabaka matano, only 5 layers of our earth planet wanayoyajua, ambayo katika hayo nilieleza ya kwanza ni earth crust, tabaka tunayokalia sie hapa tuliposimama ndio earth crust, na ndani kuna lithosphere, na chini kuna manta au mento, na chini zaidi kuna outer core, na ndani kuna inner core. Hiyo inner core ni iron ama ni chuma, maana senta ya dunia imewekwa tabaka ya chuma. Ajabu kubwa kabisa. Tazama Qur'ani aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammadin. Akitajwa mtume tumswalie. Tazama Qur'ani aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammadin, ina sura 114. Hapa ndio kwenye maajabu, na ndio inaitwa Al-Ajaz al-Ilmi fi Kitabi Rahman, maajabu ya kielimu au miujiza ya kielimu ndani ya Qur'an, Miracles of Allah Subhanahu wa Ta'ala in the Quran. Mwenyezi Mungu ameiweka Qur'ani ina sura 114. Wataalamu wamehesabu hapa, naomba mnisaidie, semeni inshallah. Hebu niambieni 114 ukigawanya kwa mbili unapata ngapi? Naona wengi mmekimbia shule. Chukua 14 gawanya kwa mbili unapata ngapi? Semeni la ilaha illallah.
14 gawanya kwa 2 ngapi? 100 gawanya kwa 2 ngapi? Chukua 7 na 50 unganisha unapata ngapi? 50 na tumswaleni Mtume. Nikifundisha darasani mwanafunzi hafeli, labda atake mwenyewe. Sema la ilaha illa Allah. Kwa hiyo sura 114 ukigawanya sura hizo 114 katika namba 2, basi utapata katikati ya Qur'an ni sura ya 57. Sikiliza vizuri. Sura ya 57 ndio senta ya Qur'an. Katika sura 114 basi ukichukua sura 57 kulia na sura 57 kushoto, basi hapo ndio senta ya Qur'an. Na sura ya 57 ndani ya Qur'ani inaitwa sura gani? Mwenyezi Mungu akaitaja sura hii na wanachuoni wakaipangilia katika mpangilio, wakaita Suratul Hadid, maana yake sura ya chuma. Hivyo tunapata kwamba kama dunia senta yake imejengwa kwa tabaka ya chuma, hali kadhalika na Qur'an ile senta yake imewekwa sura ya chuma. Maana yake nani? Au maana yake nini? Kuonyesha kwamba yule aliyeumba huu ulimwengu ndiye aliyeileta hii Qur'an. Katika sura ya 55, Ar-Rahman allama al-Qur'ana khalaqa al-insana allamahu al-bayan. Huyu ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huyo ndio Mtume Muhammad aliyepokea hiyo Qur'an, aliyesifiwa kwa maajabu na miujiza mikubwa. Wale watu wa Tanga waliimba wakimsifu Bwana Mtume Muhammad, sema la ilaha illa Allah, sema ya Rabbi salli ala nabi man jaana birrisala Twaha Muhammad wa alihi man kallama dhul ghasala. Sheikh wangu amekumbuka zamani kidogo. Sema la ilaha illa Allah. Haya maneno yalisemwa kwa ajili ya kuonyesha taadhima ya mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin. Haya yanasemaje? Ya Rabbi salli ala nabii, Mwenyezi Mungu shusha rehema juu ya Nabii Muhammad. Man jaana birisala, mtume aliyetujia kwa ujumbe maalum, Twaha Muhammad wa alihi, huyu Twaha Muhammad na ali zake. Man kallama duul ghasal, aliyeweza kusemeshwa na mnyama kule porini, yule mnyama aliyeitwa ghazal ama paa, aliyemuita Bwana Mtume Muhammad akamshtakia shida zake, akamwomba ruhusa akanyonyeshe watoto warejee kwa Mtume Muhammad. Haya ndio maneno ya Bwana Mtume Muhammadin, ndio waliweza kusema hayo maneno watu wa Tanga na ulimwengu kwa ujumla, wanamsifu Bwana Mtume Muhammad. Sasa hiki chuma ndicho ambacho kimejenga huu ulimwengu. Teknolojia yote imetegemea chuma, lakini hata senta ya dunia hii, taaluma ya sayansi inakubali imejengwa kwa chuma. Lakini achilia mbali senta, hata ukitazama Qur'ani yenyewe ukigawa kati kwa kati, basi utapata sura ya senta ya Qur'an ni Suratul Hadid, sura ya 57. Na wataalamu waliokwenda shuleni, hii namba 57 kuna kitu kinachoitwa atomic au zile iron, kuna namba na mass. Ile chuma kuna namba na mass. Kasome vizuri utakuta hii 57 inasifika katika elimu ya chuma hata kwenye masuala ya ulimwengu wa sayansi. Namba 57 kuonyesha nini? Kudhihirisha kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuyaleta haya maneno kutokana na kichwa chake. The Quran is not a production of human mind or handwork of Prophet Muhammad, but the revelation of Allah subhanahu wa ta'ala to all people around the world. Hii Qur'ani haitokani na akili ya Mtume Muhammad, wala Mtume hakuandika hii Qur'ani yeye mwenyewe, bali haya maneno yametoka kwa Allah. Lengo ni kwa ajili ya ulimwengu mzima, bila kujali Muislamu, Mkristo, Myahudi, Shinto, Confucius, Buddha, Hindu na watu wengine waliobakia, wote wanapaswa kuelewa kwamba Qur'ani imekuja kwa ajili yao. Tazama Nikwambie jambo moja kwa ajili ya swala hili, semeni inshallah. Maprofesa wengi kila walipomsoma Bwana Mtume Muhammad walikubali kutamka kalima ya la ilaha illa Allah. Twende kwenye swali. Malaika walipojibiwa swali hili wakataka kujua zaidi, wakauliza swali lingine, wakasema ya Rabb, bado tuna maswali mengi Mola wetu, tunataka utuambie. Hawa ni malaika na Mungu mwenyewe, wanahoji malaika maswali kwa Mungu, hawamhoji binadamu wala hamhoji mwanasayansi yoyote. Sio wale wanaosema according to our research we have proved that there is no God. Hao wapumbavu, hao ni wapumbavu wa kimagharibi wanaosema tumefanya utafiti tukaona kwamba hakuna Mungu. Yuko mpumbavu mmoja kazaliwa Ujerumani miaka ya zamani, anaitwa Friedrich Nietzsche. Alisema ni kweli Mungu alikuwepo, lakini alizeeka. Allah aliyekuwa mwenye uhai na mwenye kusimamia mambo, anayejua yaliyopita na yajayo. Hakuna jambo ambalo kwa maishani mwako sahau, kila unalolifanya Mungu analijua mwanzo wake na mwisho wake. Huyo ndio la ilaha, huyo ndio la ilaha. Malaika wakauliza swali lingine, wakamuuliza Allah subhanahu wa ta'ala, wakasema ya Rabb, hal min khalqika shay'un ashaddu min alhadid? Mungu, tumeelewa kwamba milima imezidiwa na chuma, lakini na hiki chuma nacho tunataka tuelewe, je, nacho kuna kitu ambacho kimekizidi? Haya ndio maswali ya malaika wanamuuliza Mungu. Hebu kunja ngumi kidogo, kunja ngumi kidogo, maana wengine washaanza kusinzia. Kuna wengine washaanza kusinzia. Kunja ngumi, tikisa kidogo hivi, tikisa hivi kwa mkono hivi, tikisa hivi, naam, tikisa hivi. Kunja ngumi tena, kunja ngumi, kohoa kidogo, kohoa tena. Takbir! Raha sio raha. Na Allah ameleta mawingu kwa ajili ya kuzuia jua kwa ajili yenu. Sema la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu aendelee kuliweka koti hili mpaka tumalize mkutano. Semeni inshallah. Ahbabi fillah, malaika wanataka kujua tena kama kuna kitu ambacho kina uzito zaidi ya hicho chuma Mungu alichokiumba. Wamemuuliza Allah swali, je, kuna kitu zaidi ya chuma? Fakala Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu akawajibu malaika, naam. Allah akasema ndio, kuna vitu vingine vizito kuliko chuma. Wakalu, wakasema ya Rabbi, wa aisha ashaddu min alhadid, Mola wetu nataka tujue jambo gani hilo ambalo umeliumba humu duniani, au kitu gani kizito kuliko hicho chuma? Fakala Allah subhanahu wa ta'ala, annarun, Mungu akasema moto. Sema la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Moto, moto huu sisi tukiambiwa neno moto tunatazama kuni na ule moto wa jikoni. La, ile ni cheche katika cheche ndogo za moto ulioumbwa na Allah. Wala usifikirie moto wa gesi wala wa mkaa wa jiko lako la mkaa la nyumbani. Huko mitaa ya sijui Tandahimba sijui wapi huko, ukasema lile jiko langu na huu Mungu anaongelea hapa ni sawa. Hapa tunaongelea moto wenye asili Mungu kaumba huko mwanzo, achilia mbali hizi cheche cheche ndogo ambazo zimepatikana humu duniani. Sema la ilaha illa Allah. Maana huu moto tunaotumia watu wengi hatuelewi, lakini lazima tuelewe leo. Tusemeni inshallah. Huu moto ni kipande kidogo kimeletwa humu duniani kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Anasemaje Mtume? Hadithi ile, semeni la ilaha illa Allah, semeni la ilaha illa Allah. Hao mafundi baadaye walete vyeti vyao vya ufundi. Wameuliza swali, je, kuna kitu zaidi ya hiki chuma?